GREENTVONLINE.
Nashukuruni sana kwa kuitikia mwaliko wetu wa kuja kuhudhuria hafla hii fupi ya kukabidhi bima za afya kwa wazee wetu wa Mzimuni awamu ya kwanza. Ni kwa nini nasema awamu ya kwanza? Ni kwa sababu huu ni mwanzo tu. Uwezo unapokuwa unaongezeka na idadi ya tutakaowapa hizi bima pia itakuwa inaongezeka. Sasa ni kwa nini tuko hapa leo? Tuko hapa, kikubwa kuliko vyote ni kuhamasishana kuhusu umuhimu wa hizi bima za afya katika maisha yetu. Mtu asikudanganye, hakuna kitu kizuri kama kuwa na afya bora. Ukiwa na afya bora, maana yake unaweza ukafanya shughuli zako bila wasiwasi, bila kuyumba. Lakini afya ikiwa mbovu, hata kwenda chooni huwezi, unajikuta unamaliza kila kitu hapo ulipolala. Kwa hiyo afya bora ni kitu cha muhimu na kinatakiwa kipewe thamani inayostahili. Sasa baada ya kuona umuhimu wa afya kuwa bora, nikaona wakati napita kwenye kampeni za nyumba kwa nyumba, nilikuwa nakuta watu baadhi ya nyumba ni wagonjwa. Ukishamsalimia na ugonjwa wake unamuomba kura, alafu unamuuliza umeenda hospitali? Anakuambia sijaenda. Unamuuliza kwa nini hujaenda hospitali? Anakuambia hela ya kwenda hospitali sina. Katika vitu vilivyonifikirisha wakati huo, mwaka jana, wakati tunafanya kampeni, hicho ni kimojawapo. Niliona binadamu anaumwa, na ili binadamu anayeumwa apone anahitaji dawa, na ili upate dawa katika mazingira yetu ya leo ni lazima uwe na hela. Sasa huyu mtu anaumwa, yuko ndani amelala na hana hela mfukoni. Maana yake nini hiyo? Maana yake tumsubiri afe. Sasa hicho kitu, wanamzimuni wenzangu, kilinifikirisha sana sana. Nikaona baada ya uchaguzi lazima nianze na hicho kitu ili kuhakikisha tunaondoa tatizo la kushindwa kwenda hospitali kwa sababu ya kukosa hela. Hilo nataka katika kata yetu ya Mzimuni liwe kwa kila mtu mkazi wa kata ya Mzimuni awe na bima ya afya, ili akitetereka kiafya, yeye kazi yake ni moja tu, ni kusimama na kuelekea hospitali kumuona daktari. Masuala ya hela yasiwepo. Kwa hiyo hili swala la bima ya afya ni la muhimu sana na tuliheshimu. Najua kwenye kata yetu tuko watu wa aina zote. Wapo wenye uwezo, wapo wenye uwezo mkubwa, uwezo wa kati, uwezo wa chini na wale wasio na uwezo kabisa. Naomba niahidi tena mbele yenu hapa, kwa wale wote wasio na uwezo na kweli hana uwezo, nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuhakikisha nawapunguzia hii adha ya kushindwa kwenda hospitali. Nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kila mmoja akipata tatizo la kiafya anaenda hospitali bila kuulizwa chochote. Unaenda tu unamwambia daktari shida yako ni nini, unaelekezwa vipimo, unaelekezwa mahali pa kupata dawa, unarudi nyumbani unakunywa dawa zako. Baada ya muda unapona, unarudi tena kuendelea na maisha kama kawaida. Sasa wanamzimuni wenzangu, ili haya yote yawezekane, tunahitaji ushirikiano wa dhati na ulio karibu. Waswahili huwa wanasema penye giza kama huoni unawasha tochi. Tochi ikimulika giza linaondoka na unakiona ulichokuwa unakitafuta. Sasa na sisi kama wanamzimuni kata nzima tunatakiwa tuondoe chuki baina yetu, tushirikiane kwa dhati, na chuki haiondolewi kwa chuki. Chuki inaondolewa kwa upendo. Yule anayekuchukia muonyeshe mapenzi, ili kila alichonacho kibaya kitafutika chenyewe. Kwa hiyo amina, amina, amina. Na
Mpe hasa kikubwa na zaidi hapo.
Amina, amina, amina. Na hapa kwetu sasa hivi kwenye zoezi hili ningeomba uhamasishaji wa hali ya juu ufanyike kuhakikisha kata nzima tunapata bima za afya. Nawaomba viongozi wa dini katika maeneo yenu ya ibada, kwa sababu kule mnapata watu wengi na bahati nzuri ni katika watu wanaoheshimika kwenye jamii, mtusaidie pia kuwahamasisha waumini wajitahidi kukata bima za afya. Kwetu sisi hapa Mzimuni, yule dada pale, hebu simama, ndio mtaalamu wa bima ya afya hii. Kama mko tayari, kwa wale wanaoweza wamuone awapatie hizo bima. Tunataka kila mtu, tusisikie sijaenda hospitali sina hela. Kila mtu awe na bima ya afya kwenye kata yetu. Kwa hiyo nawaombeni viongozi wa dini zote kwa upande huo mtusaidie kuhamasisha mkiwa kwenye vyumba vya ibada. Pia viongozi wangu wa serikali za mitaa, na nadhani na mpango wa kuanzisha mashindano, ni mtaa gani utakuwa umehamasisha watu wengi kujiunga na bima, na zawadi itaainishwa. Kila mtaa uhakikishe watu wako na washawishi waende wakate bima, ili swala la bima lisiwe mjadala. Na lengo kuu kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha nchi nzima kila mtu anakuwa na bima ya afya, na kila mtu akiwa na bima ya afya, nawahakikishia gharama za bima zitashuka na kila mtu atamudu. Sasa kwa sababu tumeshaona kuna watu uwezo wao ni mdogo, hawawezi kukata hizi bima. Kwa kuanza, nimeanza kwa kuwasaidia nyie wachache kwa leo, na hapo baadaye pia nitaongeza wengine na wengine na wengine tena. Lakini wakati huo huo, napokupa bima ya afya mwaka huu, ningependa mwakani ujilipie. Sasa mwakani utajilipiaje? Pia nimekuja na mpango wa kuwakopesheni bila riba kutoka kwenye mkopo wa mfuko wa diwani. Sasa ni hizo hela ninazo kukopesha sio unaenda kulipa bima, hapana. Unaenda kufanya biashara, uongeze kipato chako, na kipato chako kikikaa vizuri, maana yake utamudu kukata bima yako mwenyewe. Hapa nimekuanzishia tu njia, lakini mwisho wa safari ni wewe mwenyewe. Tarehe imeisha leo, unaenda unakata ingine, unapata tena mwaka mzima, hivyo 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 hivyo. Sawa jamani? Kwa hiyo wote wenye biashara zao tutawasiliana, tutawaandika na tutawapa vijisemi na vidogo vidogo kukuelezea biashara ifanyikeje ili uweze kuimudu vizuri.
GREENTVONLINE.